Waseme wao ili bango tuweke wapi kesho? Tuwaweke pale Msimbazi au tuweke huku Chamazi? Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi tumemkaribisha sasa striker wetu yule kimataifa yule anaitwa Joseph Guede Guede. Kwanza umeona surprise? Kwanza tumezima taa. Hivi unajua maana ya kuzima taa? Yaani maana yake kwamba yule mwamba anafunga mpaka magoli ya kwenye kiza. Yaani hata siku hiyo tukicheza kwenye kiza, yule mwamba analiona goli kama kweupe. Ndio maana ya kuzima taa. Alafu umeona kile kipochi, unajua maana ya kipochi? Kipochi kile kwamba yule ni mzee wa migoli. Yaani ina maana kwamba kile kipochi kile ni mwendo wa migoli. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi kwamba mashine hizi tumeshaziwasha. Kwa hiyo yule Joseph Guede Guede watakwenda kumshuhudia pila Winome huko wapi? Tutakwenda kucheza tarehe 2 mechi ya Wahaya huko Kagera huko. Tukitoka huko Kagera huko watakwenda kumshuhudia tena tutakapokwenda kumnyoa mjelajela kule Mbeya kule. Kwa hiyo hapa tumemuonyesha kwamba hata kule Mbeya sio akisema kwamba bwana uwanja huu hauna taa lakini tutakuwa mcheza usiku. Kwa hiyo yule Joseph Guede Guede anaweza kucheza mpaka kwenye kiza ule mwamba. Na ndio maana yupo na kibegi kaingizwa kwenye kiza. Kwa hiyo watoto Mudi mpaka pale sasa hivi wanatetemeka, nasema mama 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 atakuja kutuwamba huyu mwamba anacheza mpaka Tumepigwa na nani?
Wanasema mmepigwa.
Eh bwana, yule mwamba mimi baada ya kutangazwa na Yanga, kupostiwa na Yanga, nimeanza kumfuatilia historia yake kule Ivory Coast. Yule mwamba anaambia alikotoka kawavunja watu mapafu, kawavunja watu viuno, kawavunja watu, naambia kwa sababu mpaka sasa hivi nawaomba vilabu ambao vinashiriki ligi kuu ya Tanzania mpaka kwenye klabu bingwa waombe majaketi yale ya bulletproof. Unajua majaketi ya bulletproof. Yule mwamba akipiga magoli unaambia unaweza ukasema kaka kama akakurushia tufe. Kwa hiyo tuambie mechi ya kwanza ya tarehe 2 ndio tutakwenda kumshuhudia yule mwamba. Yule mwamba historia kule Ivory Coast, unaambiwa wachezaji wake wengine wote walipata kadi nyekundu, akabaki yeye peke yake na watu wakaondoka na ushindi wa chuma 5. Yaani peke yake alifunga chuma 5 yule mwamba historia yake. Kwa hiyo yule mwamba historia yake tunaijua vilivyo. So wao wamesajili nani historia nani? Wamemleta Babu Onyango juzi juzi, Babu Onyango pati tu ambao wamemtoa Babu Onyango ambaye yupo kule Singida. Sema tofauti walivyofanya watoto wa Mudi. Wamemwacha Babu Onyango ambao ni beki ambaye yupo kule Singida, wamemwamua kumleta striker Babu Onyango pati tu ambaye tumeliona juzi juzi limeteremka hapa. Kwa hiyo tuambie umri wa huyu bwana ana umri kama miaka 12 hivi. Kwa hiyo yule Babu Onyango alomleta ana miaka 100 kama na 100. Kwa unaona ni jinsi gani utofauti ndio uko hapo. Kama nilivyokueleza, vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu waombe bulletproof kwa ajili ya kujikinga na migoli ya yule bwana. Kama Aziz Ki alinivunjia Manula mpaka leo analima magimbi kule. Sasa leo hii tumemshusha Black Footers mwingine anayepiga mita 200 imo. Kwa hiyo hii sasa huyu kitimu hiki kidogo kidogo tumeshaki wamba wamba hivi. Maana ya housing kwa Kiswahili ni nini? Maana hao ni nini? Nini? Makava ya simu. Kwa hiyo sisi kama mafundi, yani mimi nataka kushangaa kwa nini usijue shehe. Kwa hiyo bwana huyu housing AKM za makava ya simu. Kwa hiyo amekuja masimu yake ya makava yalikuwa yamelegea. Kwa hiyo sisi tukawa mafundi tukajaribu tumeongeza klubu zingine. Kwa hiyo tumepiga nati kama 5. Kwa hiyo haka katimu haka kama cover kanaondoka kwao Njombe huko kakiwa kana kumbukumbu ya kubatuliwa chuma 5. Yani sio goli. Hizo ni tunaweza kusema kwamba tumemfunga nati 5. Kwa hiyo housing hizi aka makava hayawezi kutoka. Kwa hiyo mechi tushamaliza, wanaume wale wanaondoka zetu. Kwa hiyo tukutane.
Shaka, ukimwangalia Shehani kiwango chake cha leo, unasemaje mtoto mliomuiba kutoka Zanzibar?
Tumemuiba au kasajiliwa na klabu ya Yanga? Vipi bwana? Kama Mbappe mwenyewe anataka kusajiliwa na Yanga, utasemaje kwamba Shen tumemuiba? Yule kasajiliwa na kandarasi ya miaka 6 na Yanga. Kwa hiyo yule hatujamuiba. Kwa hiyo huyu Shen hapa tunaweza tukasema kwamba kama anapasha pasha tu, kwa sababu ligi ilisimama na tulimuona baadhi ya mechi kadhaa kadhaa mwishoni mwishoni huko. Sasa kwa sababu sasa ligi ilisimama na sasa inarejea rasmi, ingawa upande wa pili kule wanaomba ligi isirejee, lakini lazima irejee kwa sababu bingwa mtetezi ndio hivyo kashaanza kashawasha moto huko ndani kwenye Azam Federation, tushamlamba tushamgudu kasha timu kazake huko Njombe. Sasa tunakwenda kuanza rasmi mechi ya tarehe 2 kule mkoani. Na hii mechi ile kama kipolo. Kwa hiyo kipolo kile tunahakikisha kichachi, kipolo kile tunakwenda na ndimu, tunatia ndimu mle, tunatia pilipili limao, tunahakikisha tunapata ushindi tena chuma hizi hizi 5. Kwa hiyo tuwaambie salamu hizi naomba zimpelekee mtoto wa Mudi kwamba mnamo tarehe 5 tulikudondoshia kontena la Migori na huyu naye tumemdondoshia kontena la Migori. Kwa hiyo tunakwenda sasa mkoani na hizi zitakuwa salamu zitakuwa moya zimemfikia huko. Kwa hiyo huko alikuwa kai chonde chonde. Kwa hiyo sasa mechi ya tarehe 2 ambayo tutacheza na yule Muhaya, na hii itatoa takwimu sasa kwamba bingwa mtetezi kashaanza kutetea ubingwa wake.